Akabadilika kabisa,
Kibadilika kivipi?
yaani sasa hivi kawa sasa mama,
Kawa mama,
yaani jinsi alivyokuwa sasa zamani
unamaanisha nini? Ah, alikuwa yule wa zamani. Lakini hebu nikuulize wewe, kwa sababu umeanza vizuri tu, umeanza sasa hivi mama amekuwa mama, yaani kila unapomuona mazingira yake yale ya changamoto ya kimaisha yalivyokuwa inamsumbua, maradhi na nini, unaweza ukanieleza nini mimi?
Yaani mimi ninavyokumbuka jinsi ambavyo alikuwa anasumbuka hapa,
Mm,
kwanza hata kabla ya yaani tulivyoanza kuja hapa, alijikuta sasa hata miguu inakuwa miepesi kutembea,
mm, mm,
anaweza akatembea zaidi, sio kama jinsi ambavyo alivyokuwa anatembea mwanzo.
mm, mm.
Alikuwa anaweza akatembea labda lisali moja, lakini sasa hivi anaweza akatembea hata masaa mawili
Unaweza katembea masaa mawili,
kwa sababu miguu imekuwa miepesi.
miguu imekuwa mm, mm,
Alafu kingine tena, afya yake imebadilika.
mm. Imebadilika kutoka hatua gani kwenda hatua gani?
Yaani kwamba amebadilika jinsi ambavyo, kwa mfano alikuwa ni dhaifu, sasa hivi kachangamka.
Mm, mm,
Ndio maana anasema mama amekuwa mama sasa, yule mama ambaye tulikuwa tunamfahamu, kwa sababu amechangamka.
mm, mm, mm.
Kwanza amekuwa na furaha.
Na kitu kikubwa ni furaha. Nafsi ikiwa ina furaha, uongo, hata ile hamu ya chakula, hamu ya kufanya vitu fulani unakuwa navyo, lakini nafsi ikirudi nyuma, inakuwa unaishi kwa basi tu, mradi siku ziende.
Sasa hivi naona ana furaha kabisa,
Mm-hmm.
sio kama zamani. Zamani ilikuwa changamoto.
AC yako ungepunguza, mi nina mafua bwana, kwa hiyo
Ah, kumbe.
nina mafua,
Ah, pole.
kwa hiyo
Hata ile kule ungeipandisha juu.
hii
Mimi naiweka hivi, najua kabisa unakuja kuna nini, kwa sababu kule unakaa kwenye hiyo pasuza yako hiyo,
yes. Mm,
unakaa unakula upepo.
hapana, kwa sababu lakini kama hakuna vumbi, hakuna mafua, nilikuwa napenda, mi napenda sana baridi. Nilikuwa naenda mpaka Manyara kukimbia joto, Iringa, hizo sehemu za baridi mimi nilikuwa napenda kwenda kuishi. So nikikaa kwenye baridi nahisi nafikiri vizuri, nafanya mambo yangu vizuri, lakini sasa na kwenyewe ukipiga simu ambia, siku hizi ni kama huko tu.
Mm.
Mama, nikuulize maswali matatu tu,
Eh, baba. Ndiyo,
usinifiche, nieleze wazi kabisa kutoka ndani ya nafsi yako.
sawa.
Wewe umekula vidonge miaka mingi sana, miaka mingi
Ndiyo.
hadi kijana wako kakuleta kwangu. Unaweza ukanieleza nini vidonge na unaweza ukanieleza nini dawa nilizokupa?
Ah, kwa kweli vidonge
Mm,
hivi vidonge naweza nikasema mimi kwa mara ya kwanza kabisa nilipoanza kuvitumia,
mm, mm,
ila viliniathiri kwa kweli,
mm,
viliniathiri sana, maana mwili ulibadilika, nikawa mweusi, mikono hii ilikuwa ni meusi mpaka na ulimi mpaka na kwenye nani nyayo za miguu, yaani kila mahali nilikuwa nimekuwa mweusi tu.
mm, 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 mm,
Sasa ndio nikawa najiuliza kwa nini, mbona wengine naona wako sawa sawa tu.
mm,
Nimeendelea hivyo kwa kweli, ile hali nimeendelea nayo tu mpaka juzi nilipoanza kutumia nani hizi dawa.
mm, mm,
Sasa naona mikono yangu
mm,
inabadilika, Afadhali sasa hivi ilikuwa myeusi,
mm. Mm.
hata ulimi ulikuwa ni mweusi kwa ajili ya zile dawa, lakini kwa ujumla kiafya nilikuwa naenda tu tena, afya ilikuwa imekubali.
Mm. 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 Mm.
Sema tu nilipougua na nini, nilipougua huu mguu, hii nyonga, kuja kufanyiwa sasa operation hapa, ndio hapo sasa afya tena ikawa imeteretereka, lakini nilikuwa naendelea vizuri tu, pamoja na kwamba nilikuwa nimebadilika rangi na nini na nini, lakini nilikuwa naendelea tu vizuri.
Mm. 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 Mm.
Ila kwa sasa hivi ninashukuru, hata hawa nawaambia sasa mikono yangu afadhali imekuwa mieupe, ilikuwa mieusi.
Mm. Mm. Mm.
Naogopa hata mtu unamwambia kwamba sijui nini nifanyie nini mikono yangu hapa kuwa mieusi kwa kweli.
Mm.
Lakini sasa nashukuru
Mm.
haya rangi mengine sasa hayapo, naona tu inakuja rangi ya ile ya kawaida.
Mm. Okay, ile dawa aliyokuchukulia kijana wako iliyochanganywa na asali hadi leo ni siku ya ngapi unaitumia?
Nimeanza kuitumia tangu siku ya Ijumaa.
Haya, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, leo Jumanne, siku 5. Okay.
Kwa hiyo zile zingine nikawa nimezisitisha kwanza.
Mm. Ila mimi nikushauri,
Ndiyo.
kama ushauri wangu utakufaa, usizisitishe, angalau unywe mara hii mara moja. Hizi nilizokupa mimi, zile walizokupa wenzetu sisizungumzii kwa sababu sio za kwangu.
Sawa.
Hizi nilizokupa mimi angalau kunywa mara moja. Mimi niseme maneno machache leo. Nilikuwa nataka nikuulize maswali matatu, lakini nimekuuliza swali la kwanza, naona halijajibiwa vizuri, lakini labda nikuache kwanza. Ukipata fursa tena itabidi ukakae na mtoto wako. Nataka kufungua faili lako. Bwana, inabidi uchukue zile picha ulikuwa unapiga piga uziprinti, uniambatanishie na kadi yake ya kliniki,
Sawa.
ili niwe na faili lake. Lakini sasa mama namhitaji siku hizi mbili.
Mbili.
Siku ya kwanza ya mahojiano mimi na yeye ya maswali na majibu yatachukua takribani saa nzima, na mwandishi utakuwa wewe.
Sawa.
Siku ya pili itakuwa ni baada ya mwezi wa Ramadhani ambayo mimi na yeye tutaagana. Nafarijika leo kusema mama ni negative.
Sawa kabisa.
Negative ya nguvu, na ulifanya vizuri sana kununulia ile dawa ya asali, kwa sababu ile hata virusi vina nguvu kama nondo, vinaondoka
Vinatembea.
na vinakimbia. Unajua ile imetuhangaisha sana. Unajua mvua inaweza ikanyesha hapa Dar es Salaam, kwa mfano Sinza, alafu ikanyesha labda Ubungo, ikanyesha Kigamboni, ikanyesha Mbagala.
Sawa kabisa.
Ni sehemu tofauti, na kila sehemu kuna mwamba wake.
Kabisa.
Sasa tulikuwa tunatafuta mwili wa mwanadamu uko hivyo hivyo, madini yako mama ni tofauti na madini yangu,
Sawa.
Kabisa.
tofauti na madini ya mtu mwingine.
Sawa.
Sasa unaweza ukampa mtu dawa huyu akapona haraka, huyu akachelewa kupona haraka.
Sawa kabisa.
Akiwa na akili finyu ataanza kusema wamenitapeli, wamefanya hivi,
Kabisa.
kwa sababu haelewi kuwa lazima tutafute kitu ambacho kitafanya tatizo likiwa sehemu yoyote lipate jawabu.
Sawa kabisa.
Ndio tukakumbana na hiyo asali. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta ni asali ipi ambayo tukiweka dawa Kirusi hakikai. Unaona? Kwa hiyo na leo unaona mpaka hapa dakika 10 hata ule wiki haupo.
Nyeupe kabisa.
Nyeupe kabisa, na ile asali hujamaliza. Kwa hiyo mimi ningekusihi mambo mawili tu. Kwanza nipe hela nikale kuku, futari yangu ya leo iwe kuku, au sio?
Umeona sasa mama?
Ah, haina shida.
Lakini la pili nakusihi sana, kale ile dawa ile asali kale, tusifurahii hichi kipimo, kale mpaka angalau bakize lita hii
Mm, mm, sawa. Moja.
moja. Sasa mwanao anaweza akakupeleka kwenye vipimo vyote duniani ukaenda kupima, lakini mimi na 100% leo nimemaliza kazi ulionipa.
Mm,
Lakini sasa na wewe ushamaliza lita 3, wake nilikupa 5, ushamaliza lita 3, wanaweza wakakupeleka hospitali yoyote.
nashukuru. Ndiyo.
Wewe nakuruhusu leo, wewe nenda kapime. Sasa furaha izidi, endelea na maisha yako.
Mm, sawa.
Endelea na maisha yako. Hawa ndo kuku wenyewe, au sio? Nakutania hapa.